Tauhidi? Hawa Makureshi hawana tauhidi, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu amewaita mushirikina, akawaita makufari. Makufari huwa na tauhidi, na hata wakisema kwamba la yaquluna Allah, wakiuliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, wakasema ni Mwenyezi Mungu. Kwa nini kuwaamini? Makureshi ni warongo. Hiyo aya yenyewe sema fa anna tufakun, waambia Makureshi mbona mwatoa uzushi na uongo? Kwa sababu wao kusema watasema hivyo, lakini sivyo wanamwamini. Leo mimi nikisema kwamba siabudu kaburi, mbona nilazimisha kwamba unaabudu? Huna tauhidi. Kureshi hapa kwa wasema naabudu masanamu, ma naabudu illa liyuqarribuna, amekubali kwamba naabudu masanamu. Wanasema wanao fulani anakubali Mungu ana tauhidi. Kuna nini hapa ndani?
Alhamdulillah. Nashangaa hapa ya kwamba mpaka sasa haijatoka aya ya kuthubutisha kuwa taksimu tauhidi wala hadithi ya Mtume ambayo ni mutawatiri ya kuthubutisha taksimu tauhidi. Mpaka sasa tuko katika tauhidi bid'a. Ikiwa tauhidi bid'a, Mwenyezi Mungu hufundishwa, huhaibishwa kwa mambo ya kibid'a. Subhana Malik al-Quddus. Kisha tumeulizwa suala, asema ya kwamba nini mmegawa arkanu Islam, wafundisha wanafunzi, iko wapi hiyo arkanu Islami kuwa imegawa? Naam, imegawa katika Qur'ani arkanu Islami. Arkanu imani ndio niuliza. Arkanul imani imegawa katika Qur'ani kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi. Hapa mpaka mwisho. Yani wao kaida wao ina maana ya atfi na wao ina maana ya taksim. Kwa hivyo moja Arabu mtugalia Qur'ani moja kwa moja kwa wao ya taksim tayari kishagawa hiyo. Ama furudhu wudhu hivyo hivyo, ila kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa ya taksimu imegawa. Tupeni taksimu tauhidi ya kwamba Mungu ni uluhia wa rububia wa masala kuambia qawlu bin nasi maliki nasi maliki nasi ni atfu bayani ya Rabbi ndio jamani, tusomeni.
Basi alhamdulillah rabbil alamin, tumefaidika pande zote mbili. Kwa hivyo hivi sasa tutatoa nafasi ya dakika 10 ya kuulizana masala. Tutawapatia dakika 10 ndugu zetu upande huu kuuliza maswali, kuuliza hawa pengine, na huu ni wakati mgumu kidogo, na mtu asitarajie lazima ajibiwe vile anavyotaka yeye, lakini anaweza kuuliza na mtu atajibu. Na tumeeleza wapaze sauti, tunahitaji spika zaidi sasa ili tuweze kufanya kazi kwa haraka. Kwa hivyo sasa ni wakati wa maswali na tutapewa dakika 10 upande huu na inshallah dakika 10 upande huu, na itakapobaki tutawapatia kulingana na ule wakati ambao utakuwepo kujibu inshallah. Saidia spika haraka haraka inshallah. Swala dakika 10 10 inshallah. Na inshallah tujaribu maswala yawe kwa ufupi. Naam. Wapendelea hivyo. Wasemaje? Wanataka kumuuliza yeye? Haya basi inshallah nyinyi mlivyoanza tuendelee. Ngoja. Yeye amesema na mimi tutarudi. Kila mtu azungumze na mimi. Yeye ameniambia mimi, kwa hiyo mimi ni mwenye kumjibu. Inshallah vile tulivyoanza tuendelee. Tumesema tumetoa nafasi dakika 10 za maswali, na Vile walivyoanza hawa, tunataka tuendelee vile vile. Wao waulize, pengine wao wana maswali ya kuwauliza, kwa nini nyinyi mnapinga, kwa kitu gani, au istishhadi hii hamkubali. Kisha na wao watapewa nafasi waulize nyinyi, pengine kama kutahitajika mabadiliko kikao chingine tutaona namna ya kufanya. Sasa nafasi tunawapatia nyinyi muwaulize, kisha na wao watapewa nafasi wa kuwauliza nyinyi inshallah.
Haya, mimi suala la kwanza nataka kumuuliza aliyesema ya kwamba vigawanyo vya imani viko katika Qur'ani na akatoa kwamba sasa mimi nataka afanye alivyotaka Sharif Abdul Qadir. Sharif Abdul Qadir alitaka neno la wayankasimu lipatikane katika Qur'an. Sasa katika arkanul imani lipatikane katika Qur'an, atoe aya iwe ile aya inabeba wayankasimu, kama vile tulivyopaswa sisi kusema wayankasimu tauhid. Aya zote tulizozitoa hazikutosha kwa ngojewa wayankasimu. Kwa hivyo na sisi tunataka wayankasimu katika ile arkanul imani.
Assalamu alaikum. Hapa hatuko katika masala ya imani. Suala liliyoko hapa ni tauhidi. Hatuko kwenye masala ya imani, na mimi nimesema imani ni ashmal wa ajma wa ausa. Imani ni kubwa, ni ndefu, ni pana kuliko tauhidi. Neno la imani linakusanya mambo mengi. Sisi mjadala wetu hapa ni tauhidi, sio masala ya imani.
Sitaki midafaa, mimi na jumla moja kwa moja. Maulana, ulisema ya kwamba imani la yustambatu, na wewe ni mtu mwenye akili yako. Nimekwambia hatukustambiti imani maalum, tumeyafahamisha yaliyoko katika Qur'an, na kusema istimbati hakuna halikubaliki. Istimbatati mulizozifanya ahlan wa sahlan, twazingojea muzilete tuzione ni za sawa au si za sawa. Hatukukataa hilo. Jambo jingine tunalolisema ni kwamba habari ya alastu birabbikum, alastu birabbikum qalu bala, na habari ya kwamba hawakuulizwa waliposema alastu birabbikum qalu bala ilitosha. E bwana, mtu hopo atakapokufa ataulizwa man rabbuka, basi ilitosha. Haikutosha, ataulizwa waman nabiyuka wama imamuka wama dinuka wama kitabuka, yote ya Uislamu ataulizwa, hayakomei hapo. Hili neno fa anna tufakuna ni baada ya wao kukiri uungu wa Mungu. Ah, nyinyi mwakubali yote hayo, kisha fa anna tufakuna, basi mwapoteaje tena? Haya ni masala dhahiri dhahiri, haina haja ya watu kuchomoana.
Naam, alafu kujibu hii swali,